Naomba usinitafute.
Brighton.
He, Mungu wangu jamani, iwe utani mimi toka wenyewe, mdogo wangu sitaki mimi. Kwa hiyo mi mama.
Hivi ni kweli Brighton umepata kazi?
Zai, kweli nimepata kazi, na sio kazi tu, nimepata hadi mwanamke ambaye anaendana na ile kazi.
Brighton, ina maana kuvumilia kote kule haya ndo malipo yangu? Yaani mimi nakesha usiku na mchana kuombea dua wewe upate kazi. Haya ndo malipo yangu kweli?
Hey, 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 hey. Msaada? Msaada gani ulionisaidia wewe? Hebu nisikilize. Tena naomba unisikilize kwa makini sana. Si unanielewa? Kwanza mimi sikukulazimisha unipe wewe msaada wako. Sijui unanielewa? Sijawahi hata siku moja kukaa nikakulazimisha kwamba naomba unisaidie. Na ukaribu wangu mimi na wewe, usizani kwamba mimi nilikuwa nakupenda. Sijui unanielewa? Mimi nilikuwa nakutumia tu wewe ili kwa maslahi. Sijui unanielewa? Hivyo sababu iliyofanya mpaka nikuite hapa sio kulumbana kwamba si umenisaidia si nini, hapana. Ninachotaka nikuombe. Muda mwingi sana nakuwa na mke wangu. Kwa hiyo naomba zile text zako, si message, si simu nini, hapana, si ukaniharibia tafadhali. Si unanielewa? Naomba usinitafute.
Brighton.
Ah, mbono mondoko umeniacha kwenye kiza totoro, mekwisha mwili umedata na jona mwenye kasoro. Kipi kwangu ulikosa ndo umenikomoa komo komo, shida ya moyo kufata unaubomoa bomo bomo. Shida na raha ulisema utonitupa wewe, yani adhabu ulonipa inanielemea wewe. Nomba mpe salamu yo mwenzangu alouteka moyo wako, mwambie kutesa kwa zamu na hii dunia, leo kwangu kesho kwako. Japo inauma sana, moyo unavuja damu, kusahau siwezi, moyo unauma sana. Oh, eh, oh, yeah.
Mbona mpenzi wangu? Sasa ndo nini tena, mbona umejinunisha? Sikuelewi shida nini?
Wewe uone kama umechelewa?
Mimi si nilikwambia kwamba kuna kipengele naenda kukiseti chap. Kwa hiyo nishakimaliza. Sasa nimechelewa nini tena kipenzi?
Ndo muda wote huo. Mimi nikajua umeenda naye kwake.
Hebu nisikilize. Niende naye wapi? Ha? Unajua kabisa mimi ninavyokupenda. Afu unisikilize nikwambie kitu kimoja. Nimetoka kumkataa sasa hivi. Yaani hapo unavyoniona hivi na ndo nimechelewa kwake. Yaani nimetoka kumtema sasa hivi, nimemwambia asinitumie meseji wala asinitafute. Yaani kifupi asinijue. Si unanielewa? Kwa hiyo yaani sasa hivi tuko free. Si unanielewa?
Wow. Ndio maana nakupenda.
Sasa hivi mbona huwa na wasiwasi? Mimi nimemkataa. Kwanza mtu mwenyewe sio wazi yangu. Mimi nimemchana bwana. Wewe mtu gani unaenda naye starehe yoyote ile? Yaani ukimpa 10,000 kwake kubwa. Amalizi. Si unanielewa? Sasa mimi nishazoea na sasa hivi naenda kuwa mtu mkubwa. Eh? Nataka nikienda na mtu kwenye sehemu pabu Yaani at least sasa hapo 150,000 na kuendelea. Sasa mimi nakupa 10,000 wewe hasa natafuta hela za nini? Kwa sitaki tena uwe na fikira mbaya. Kwa hiyo kwamba Blai tu akiwa sehemu basi ukahisi unajua kabisa mimi ninavyokupenda.
Unaona?
Sasa mawazo ya nini? Wakati unajua kabisa mimi ninavyokupenda. Kwa hiyo tunaweza kwenda kupumzika au kuna nini tena?
Naanzaje kukatalia?
Kweli. Sasa sio nakukubali.
Sawa, akwenye nyuki wengi ndo kuna asali, ila mie yote sawa, nikakubali chukua bila tahadhari. Akanidanganya vibaya, nikadhani maji kumbe tindikali. Sasa naona mapenzi mabaya, cha ajabu wengine wanajivinjari. Kweli mapenzi vingi yanakatisha, nakumbuka muda kwake nilojitoa. Kuna mabaya yanafanya nanificha, naona dhahiri kwamba nanikomoa. Nikisema ugomvi ndo nimeanzisha, eti ninyamaze hata kama nanikosea. Kusudi nahodha jazi anazamisha, kisa nimezama na sina kuniokoa. Ona najitahidi mwagilia shamba, kidhani nitavuna ninachokipanda, kumbe lasha.
Zai mpenzi wangu.
Abe,
Ni hapa nilipo mwenzako hata sielewi. Unajua nimepigiwa simu hapa nilipo unavyoniona yani. Kuna interview ya kazi natakiwa niwahi sana. Yaani mapema, yani hata saa moja ni tulivyoongea hapa lisipite. Lakini yani tunavyoongea hapa sina hata shilingi 100. Yaani namaanisha sina hata nauli, sina hata 500 ya kutoka hapa hadi pale. Yaani sina hata 100. Sasa sijajua mpenzi wangu unanisaidiaje. Na kule interview ameniambia nifike muda sio mrefu.
Brighton. Yaani sijui hata nikusaidieje.
Basi basi mpenzi wangu, mimi naelewa. Basi haina shida. Basi haina shida. Wewe kama huna
Hapana, subiri. Humu katika simu kuna 3,500. Acha nikutumie 2,500 utoe hata 2,000 itakusaidia.
Zai mpenzi wangu. Unajua hiyo 2,000 yenyewe inategemea labda umeweka kwenye simu ununue bando au ununue salio. Kwa hiyo mimi wewe kama huna tu hapa mimi wewe acha nitembee nitafika. Sawa mpenzi wangu. Mimi naelewa unataka kunisaidia sawa, lakini mimi naomba tu nitembee. Sawa.
Hapana Brighton, utembee na mguu kutoka hapa mpaka huko kwenye interview, si utachelewa? Acha tu nikutumie 2,500 itakusaidia, hata kama ni ndogo lakini itakusaidia.
Basi haina shida. Haina shida.
Lakini usijisikie vibaya Brighton. Hizi ni changamoto tu za maisha, sawa? Na imani Mungu atatufungulia tu.
Haina shida. Haina shida. Naelewa.
Basi acha nikutumie ili usichelewe.
Sawa.
Tayari mpenzi wangu.
Ah, umeshatuma? Ah, basi sawa, maana simu nimeacha nyumbani kwa hiyo nataka nipite kwanza. Si unaona nimetoka hata sijavaa shati. Kwa hiyo da kule hata sijui nikushukuru vipi Zai. Ila nakushukuru sana maana najihisi da. Nashukuru sana Mungu kuleta wewe kwenye maisha yangu kwa sababu najua kabisa labda kuna sababu nyingi za wewe kukuleta kwenye maisha yangu. Kwa nakushukuru sana Zai na nakuombea uwe na moyo huo huo.
Usijali Brighton, wewe mimi ni mpenzi wangu. Kwa hiyo nikiwa nacho naweza nikakusaidia.
Haina shida, lakini ni wanawake wachache sana kwenye hii dunia. Kwa yani ndio maana nakushukuru sana. Na tafadhali sana usije kubadilika Zai, kwa sababu wewe ni mfano mkubwa sana kwa wanawake wengine. Basi sawa, haina shida. Mimi naomba niwahi kwa sababu nimeambiwa nisichelewe.
Haya, Mungu akutangulie.
Yani nikitoka huko nitakuja.
Aya, sawa.
Yani minijae mate na ndimu sio yangu, kwa nini? Eti mie nikufate kivuli nikogande mwilini. Alisema mimi wake tena ye kwengine, kwa nini? Toka mimi anipate eti hajaona kama mimi. Ila sio siri, mimi nikipenda napenda, japo nashindwa kuhimili haya mabaya anotenda. Haya nini kujichosha akili, mi mwana kwenda na kwenda, mapenzi yangu aliyokithiri ndo yanonitesa ila shinga.
Na najitahidi mwagilia shamba, kidhani nitavuna ninachokipanda, kumbe lasha tofauti na mwenzangu anachowaza. Kweli ukimpata anayekupenda mkapendana, fungate nganganga, mi sijui wangu hajazaliwa ama alikuwepo.
Unajua nini baby? Nimeenjoy sana.
Kweli? Sijali kipenzi. Hata mimi pia nimeenjoy. Na ndio maana mimi nikaa mwanaume wako na wewe kama mwanamke wangu. Kwa mimi nipo kwa ajili ya kukufurahisha, kukufanya uwe una furaha. Yaani nataka ujihisi kwamba nipo na mwanaume. Sitaki kukuuliza mimi kama wengine. Najua ninavyokupenda.
Napenda pia baby.
Kweli? Okay. Sasa zile pesa ambazo nimekupa ukiona kama ni ndogo, tafadhali naomba usisite kuniambia. Kwa sababu mimi wewe mwenyewe unajua kwamba mimi hela natafuta kwa ajili yako. Kwa haitakuwa nzuri kama utakuwa una shida ya hela alafu unakaa kimya. Sasa pesa natafuta kwa ajili ya nani? Unaelewa? Okay. Sikio. Okay, bye.
Bye.
Yeah.
Kazuri kazuri katoto na mubaro changa wa moto, sauti laini ya kiniko, halo halo, tainge kwa kura na doto, kikuchagua uimalo, hivi ni zawadi ya mandoto, kuwa na wewe, kuwa na wewe, kama kunipenda usidishi, zidi zidishe, tulivyo abadi tuatishe tishe, Kama milaza kwenu nifatishe, fatifatishe, chumba unoge kwa ralishe, oh, oh, amor, amor.
Simu ndo ishakuisha bando, usanivunja mbawa siwezi kuruka. Oh.
Wezai, unioni? Afu mbona kama unalia? Chukua dumu ilonjoka hapo.
Moyo wa mtu ni siri, ni siri, nilichowaza mimi tofauti na wewe. Sikujua kama masikini mimi kwamba ninapanda wajevuna wengine.
Haya, kuna nini mwenzetu?
Dada, hivi Brighton wa kunifanyia mimi hivi?
Amefanya nini?
Nimetoka kukutana naye, ameniambia anihitaji na mwanamke wake mwingine.
Walisema wakale ikishafunda halina kampani.
Wanatakiwa mtafutie tu muda mwingine uzungumze naye. Inawezekana tu kwa muda huu hayuko sawa.
Dada, ina maana mimi ndo nimekuwa mtu wa kutafuta muda kuongea na Brighton? Tena kwa kujielezea. Yaani sikuwa najua kama wanaume wapo hivi.
Asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Mdogo wangu, nilikuwa nazungumza na wewe kila siku, kila itwayo leo, lakini ukawa unisikii hata kidogo. Nampenda, ananipenda, sio nasaidiana naye. Mwanaume huwezi kujenga naye ndugu hata siku moja. Wanaume ndivyo walivyo. Unaniona mimi hapa dadako, nilikuwa mzuri kama wewe, na nilikuwa nakutana na wanaume wenye pesa zao, wenye magari, wameishia kunidanganya na tumeishia hapa. Ndugu yangu, tuna chumba kimoja tunabanana na wewe, na napika zangu mmantilia, maisha yanaenda. Umeona? Au ndio wanaume? Sasa usinichanganye kichwa kabisa kuhusu mwanaume wako. Hebu inuka, nenda ndani, tutazungumza baadaye.
Hivi mimi nitapendwa na nani? Na nani? Nitapendwa na nani? Na nani? Mimi sijui nitapendwa na nani? Mapenzi na nani? Nitapendwa na nani?
Twende ndani mpenzi wangu, hatuwezi kuzungumzia hapa.
Panatosha bwana hapa hapa, kwa sababu mimi sio mkaaji sana.
Ah, sio vizuri kama tutazungumzia hapa nje. Tungeenda ndani ndo tungezungumza vizuri.
Usijali, panatosha hapa hapa.
Sawa, nakusikiliza.
Okay, ulisema kwenye biashara yako bado kama kiasi gani?
Ah, kama shilingi 300,000 nikipata hivi nahisi itatosha.
Oh, 300,000 tu.
Yeah.
Okay, sijali. Nitakupatia.
Kweli.
Mm.
Nafurahi sana kusikia hivyo. Na ndio maana nakupenda.
Nakupenda pia.
Unanifanya nizidishe upendo kila siku kwako.
Sijali. Nipo kwa ajili yako.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Nimefurahi.
Aya, asante.
Ah, sawa.
Poa basi. Ngoja mimi nikuache.
Sawa, bye.
Haya basi, baadaye.
Poa, bye.
Poa.
Hivi mimi nitapendwa na nani? Na nani? Nitapendwa na nani? Na nani? Sijui nitapendwa na nani? Mapenzi na nani? Nitapendwa na nani? Mimi na nani? Oh.
Ehe. Brighton, afadhali nimekuona. Maana mguu ulikuwa unakuja kwako. Wewe wakusubutu kumliza mdogo wangu mimi?
Walisema wakale ikisafunda halina kampani.
Yaani mimi sijakuelewa. Sasa nimemlizaje? Nimempiga au nimemfanyaje?
Amna, sio nielewa wewe. Na mimi nanielewa kila kitu unachozungumza hapa. Umpata pia ujasiri wa kumwambia mdogo wangu eti umtaki. Eti nina mwanamke wangu mwingine. Kuna mwanamke mwingine? Umepata wapi huo ujasiri na kuuliza?
Hebu ngoja nikuulize, labda nikuulize kitu. Wewe kwenye maisha yako labda nishaye kukuingilia, yani labda kwa mahusiano au kwenye maamuzi yako.
Wewe kelele wewe. Mtu mzima kisha tusiojielewa wewe. Sio mtu mzima, sio mtoto. Ungekuwa na akili za kuelewa ungeongea na mimi kama dada yako. Ulivyokuwa unakuja mgani wangu kila siku na kusema dada sijala, dada nina njaa, alafu unapika nauza nachukua stafu nakupa chokola mmoja wewe. Wewe kuniuliza mimi kama nani wewe? Nimekusaidia mangapi wewe? Ulikuwa na nini? Mdogo wangu alikuwa anafanya kazi kila siku. Nikimpatia 5,000 vyake akanunua sketi, blouse avae, eti nampa Brighton. Brighton gani sasa ambaye huna shukrani wewe? Wewe unazijua fadhila wewe? Ulifundishwa na wazazi wako?
Sasa mimi huo msaada nimlazimisha mtu?
Wewe kelele wewe. Isiwe hata kama kusaidia sijui eti hujalazimishwa. Pale mgani kwangu ulivyokuwa unakuja kula, mimi nilikuwa nauza chakula, unakuja sister nisaidie na ni staff. Nimekupa mara ngapi wewe msaada? Wewe kuniambia maneno hayo? Sikiza nikwambie kitu. Chozi la mdogo wangu liwezi kuvuja hivi, alafu nikaliacha dondoke. Utalilipia Brighton, sio mimi. Kidawa. Wewe unalijua jina langu limetokaje? Utatafuta jina langu la zamani kwa nini liliitwa Kidawa. Umenielewa? Kenge mkubwa we. Pisha huko.
Ah, mbono mondoko umeniacha kwenye kiza totoro, mekwisha mwili umedata, najiona mwenye kasoro. Kipi kwangu ulikosa, ndo umenikomoa komo komo. Shida ya moyo kufata, unaubomoa bomo bomo.
Hivi ni kweli Brighton kunifanyia mimi hivi? Sasa kuna haja gani ya mimi kuishi? E Mungu wangu, nisamehe kwa hichi ninachoenda kukifanya. Labda mwisho wangu ulipangwa uwe hivi. Kwa heri Brighton.
Ah, mbono mondoko umeniacha kwenye kiza totoro, mekwisha mwili umedata, najiona mwenye kasoro. Kipi kwangu ulikosa, ndo umenikomoa komo komo. Shida ya moyo kufata, unaubomoa bomo bomo. Shida na raha ulisema utonitupa wewe, yani adhabu ulonipa inanielemea wewe. Nomba mpe salamu yo mwenzangu alouteka moyo wako, mwambie kutesa kwa zamu na hii dunia, leo kwangu kesho kwako. Japo inauma sana, moyo unavuja damu, kusahau siwezi, moyo unauma sana. Oh, yeah. Oh, yeah.
Naziona picha kwa mitandao mnavoposti na kukomentiana kwa raha zenu, hongera sana. Simu ndo ishakuisha bando, ushanivunja mbawa, siwezi kuruka. Oh, huruma. Moyo wa mtu ni siri, ni siri, nilichowaza mimi tofauti na wewe. Sikujua kama masikini mimi kwamba ninapanda wajevuna wengine. Walisema wakale ikishafunda halinaga upani. Moyo mishale maumivu hayaishi. Naomba mpe salamu huyo mwenzangu alouteka moyo wako, mwambie kutesa kwa zamu na hii dunia, leo kwangu kesho kwako.
Japo inauma sana, moyo unavuja damu, kusahau siwezi, moyo unauma sana.
Mungu Zai. Zai mdogo wangu, Zai. Zai, Zai, Mungu wangu, sitaki mimi. Zai. Hapana. Mungu wangu mimi. Jamani, msaada nisaidie tafadhali, naomba mnisaidie. Zai. Mungu wangu. Zai. Sema tu utani, si ndio? Si utani jamani. He Mungu wangu, jamani iwe utani mimi. Zai, toka wenyewe mdogo wangu, sitaki mimi. Kwa hiyo mi mama. Zai, huwezi kuondoka mdogo wangu mimi. Zai, Zai, amka, amka, usiniache. Nakupenda, nakupenda Zai,